Ningependa kumshukuru sana kwa kufika mapema. Inaonekana kwamba is a timekeeper. Nashukuru sana.
Asante,
Karibu sana Radio Jambo, Bwana Onyango Oloo.
nimekaribia.
Haya basi, unajua you are the man of the moment. Wewe ndio unazungumziwa sana kwenye vyombo vya habari. Na hata hapa sisi Radio Jambo wasikilizaji wetu walituambia tukuite ili uweze kueleza Wakenya kinachoendelea. Juzi tumekuona kwamba umetangaza rasmi kwamba umehama Jubilee, umejiunga na ODM ama upinzani. Hebu tuambie ilianza vipi na ilifikaje ukaamua kuhama?
Asante sana Bwana Gidi. Vile ujua ni haki yangu ya kikatiba kujiunga na kikundi chochote cha siasa. Kwa hivyo nina hiyo uhuru wa kujiunga na mtu yeyote kisiasa na kuhakikisha ya kwamba niko mahali niko comfortable. Ningependa kueleza wasikilizaji wetu popote walipo, kuacha chama ambayo ulikuwa mmoja wa mwanzilishi haikuwa kazi rahisi sana. Sana sana mimi nilikuwa katibu mkuu wa chama cha The National Alliance. Lakini msisahau ya kwamba chama cha The National Alliance ilikuja kuvunjwa hapo tarehe 9 mwezi wa 10. Kwa hivyo wakati huu hakuna chama cha The National Alliance. Wakati nilikuwa nahama kwenda kwa ODM, sikukuwa katibu mkuu wa chama cha The National Alliance, sikukuwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Lakini chama cha Jubilee cha National Alliance ilikuwa imefanya maja na vyama vingine 11, tukaunda chama cha Jubilee. Tuseme ya kwamba wakati tulikuwa tunaunda chama cha The National Alliance pamoja na mtukufu rais na wengine wachache, mimi kibinafsi ama mimi mwenyewe nilikuwa naona ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta, na bado nafikiria ni hivyo, ni mtu ambaye ako na nia na alikuwa na nia ya kupeleka hii nchi mbali zaidi. Tulikuwa tunaongea, tunajadiliana mambo ya vile tutarekebisha mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya infrastructure, tungependa nchi yetu iwe namna gani kiuchumi. Tulikuwa na so many meetings. One of the meetings I remember that really touched me ni wakati rais anasema angependa Wakenya, ikiwezekana watoto wa Kenya wote wawe na maisha kama ile yeye pia alikuwa nayo. Na hiyo inawezekana tu tukiinua uchumi wetu, tukihakikisha mambo ya security, mambo ya ufisadi tumemalizana naye, Kenya basi itakuwa nchi mzuri. Na basi mimi nikaona huyu ndio mtu ambaye tungeungana naye na tuunde serikali. Na kwa bahati mzuri Wakenya wakatupatia nafasi na tukaunda serikali. Muda kwa muda tukawa ndani. I think baada ya only one year tukaanza kusikia mambo ya ufisadi. Mara NYS tumeiba pesa. Tukasema haiwezekani. Na tulikuwa tunafanya mkutano, na usisahau mimi ndio nilikuwa spokesman wa chama. Tunafanya mkutano, mimi naletewa makaratasi naambiwa hii ni propaganda, hii ni porojo ya upinzani ya kuangusha serikali. Na tukaamini. Na ukikumbuka tulikuwa tunakabiliana na upinzani vikali sana kuhakikisha ya kwamba serikali imesimama imara na porojo isiangushe serikali. Baadaye ikawa ni kwamba ndio hiyo Eurobond. Eurobond, serikali ikaamka ikasema pesa yote ilitumika kwa njia safi. Health, nini, nini. Every time as the party, na wananchi wasisahau, ni chama inaunda serikali, si serikali inaunda chama. Kwa hivyo tulikuwa tuna demand, mambo ni vipi? Mbona tunakaa hivi?
Na wakati huo ulikuwa unatetea hizi madai za ufisadi ukijua kwamba hakuna ufisadi
Alo, tunaletewa makaratasi, tunaambiwa kuna ufisadi, na mimi pamoja na wenzetu wengine na hofia tulikuwa tunaamini hakuna ufisadi, hii ni porojo ya upinzani kutaka kuangusha serikali.
ya upinzani.
Propaganda.
Tuliwashinda, sasa wanachuki. Na muda ikaenda.
Baadaye
But ukiangalia 90% ya wale walikuwa wanahusika walikuwa wanatoka mrengo moja ya hii ya muungano wetu.
ya muungano wenu ya Jubilee.
So sisi pia tukasema at least We can
Ngoja kidogo, mrengo mmoja unamaanisha URP, kwa sababu kulikuwa na URP na TNA.
sasa Wakenya wanajua. Wakenya wanajua na nisirudie. Sasa muda ikaenda na hii merger process ikaanza. Lakini kabla ya merger kuanza, pande yetu tukaona upinzani kaweka moto mkali sana. Ikaanza, oh, mara Waiguru ndio huyo akaresign. Baada ya dakika chache hivi ama muda mchache, tukaanza pande yetu wakaanza kupigana. Hapo ndio tukagundua siri sasa, kumbe kuna siri ndani ya siri. Waiguru anasema si mimi peke yake nilibeba pesa. Kuna Kabura alibeba pesa na gunia. Kabura alibeba pesa na gunia. Sijui Murkomen pia angaliwe. Sijui bwana Duale pia akuja aongee. Sijui bwana Farouk Kibet pia aongee. Haya. Na ukikumbuka bwana Gidi, kutokea wakati huo hamkusikia sauti yangu kwa sababu nilikuwa very disappointed. What I can say, bado tulikuwa na imani ya kwamba wale walikuwa wamehusika wangeshikwa wapelekwe kotini na serikali bado ionekane tuko na nia ya kuhakikisha ya kwamba bado tunaendesha mambo sawa sawa. Lakini wakati sasa tukafanya merger, tukaambiwa ya kwamba merger, mnajua mkiwa watatu ama wanne kufanya merger, inatakikana nyinyi watatu wanne sura yenu iwe hapo. Sisi wote tutakuwa chairman ama secretary ama whatever. Okay? Lakini wakati merger ikafanyika, tukagundua hizi vyama 11 zote
Mwakilishi wao.
hakuna mwakilishi wao. Wakati tumeenda kufanya ya counties, baadaye kuja na hii list yote Nairobi, kutoka Siaya, Kilifi, Mombasa, Wajir, ni mimi kuangalia list, naona ile mrengo ambayo ilikuwa imebeba mzigo kubwa ya ufisadi imechukua karibu 90% of offices. Hapo nikasema haya haya, hii moto itachoma watu, mimi nivuke,
Uondoke, ujiondoe.
niondoke. Na ndipo nikajiondoa, because you had seen the problem. And from that time, you can bear witness with me, I never addressed any media. I never supported the government on issues of corruption because things were becoming thick by the day and our side had collapsed and the people had now started admitting na ku accuse one after the other. Ni wewe, si mimi. Wewe pia enda huko. Oh.
Mulianza kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Wengine wamebeba kwa gunia, wengine waliletewa kwa mifuko, wengine walipata pesa kwa benki imewekwa. So wacha niwaambie kwa ufupi. Haya ndio yakafanya nikasema tafadhali nijiunge na Wakenya wengine pande ule, nihakikishe tupiganie haki ya Wakenya pamoja na Raila Amolo Odinga ambaye amekuwa mstari wa mbele kupigania haki ya Wakenya miaka hizi zote. Na ndipo mimi nikahama
Ukajiunga na ODM.
na ODM.
Haya basi, wale ambao wanakukosoa Bwana Onyango Oloo wanasema kwamba huenda uliamua kuenda pande ile ingine kwa sababu ulishindwa kupata nafasi katika chama cha Jubilee kama labda mmoja wale ambao wanaendesha kampeni, na pia labda una wivu kwa sababu Bwana Tuju, Raphael Tuju ambaye pia anatoka labda maeneo ya Nyanza alipewa nafasi ya juu kukushinda na wewe ni mwanzilishi wa TNA. Labda jibu hilo.
Wacha tuanze hivi. Bwana Tuju amepewa nafasi gani kwa chama? Mimi ndio nimeandika hiyo katiba. Kazi yake ni gani?
Campaign manager.
Hakuna kitu kama hiyo katika katiba ya chama. That is a manager of a candidate. Mimi nilikuwa katibu mkuu wa chama. Bwana Tuju amewekwa kama manager ya Ghost Mulee kuhakikisha kampeni ya Ghost Mulee imeendelea vizuri.
Vizuri.
In fact, head of secretariat kulingana na katiba ya Jubilee ni the executive director ambaye anafanya chini ya katibu mkuu. Unless unasema mimi nilikuwa nataka double demotion, nirudishwe chini nikuwe executive director, tena nitolewe hapo niende niandikwe na mtu binafsi. Kwa hivyo hiyo haiwezi kuwa. Ya pili, mkisema nimetoka ati kwa sababu sikupewa kazi. Tulikuwa vyama 13.
Lakini vyama 11 ndio zikamaliza hiyo maja. Kwani nilikuwa natarajia tutakuwa na wenyekiti 11, secretary general 11? Haingewezekana. Na lakini ya muhimu, hata wakati huu Bwana Sakaja hayuko hapo, mimi siko hapo, Obwocha hayuko hapo, hakuna, kila mtu alidanganywa, mbona hawajatoka? Kwa hivyo huwezi sema mimi nimetoka kwa sababu Bwana Tuju amechukua kazi yangu, amepewa mamlaka ya juu kunishinda. Huwezi sema nimetoka kwa sababu mimi sikupewa kazi na wengine wamepewa. Nani amepewa?
Okay. Haya basi, apart from corruption ambayo umeangazia kwamba ulishtuka kugundua kwamba kuna watu fulani ambao kumbe wanajihusisha na mambo ya corruption licha wewe kujitetea vikali. Nakumbuka tu wakati mmoja ulikuwa kwa press conference ukatetea serikali vikali ukisema kwamba hii mambo ya NYS ni porojo ya upinzani na mambo kama hayo, na baadaye ukagundua kwamba labda ukagundua kwamba ukweli kwamba pesa ziliporwa.
Sana. Kabisa, kabisa. Yes.
Kuna pia swala lingine la uchaguzi wa 2013 na ulinukuliwa hivi juzi ukisema kwamba uko na files za siri na unajua kwamba uchaguzi wa 2013 uliibiwa.
Yes.
Hebu eleza hapo kidogo Bwana Onyango Oloo.
Hiyo vyombo vya habari ndio vilisema hivyo. Ile sita kusema nilinukiwa vibaya.
Ulinukuliwa vibaya.
Yale mambo nilisema ya kwamba mimi nina siri. Na ile siri ninayo nikiongea haitakuwa siri, kwanza tuanzie hivyo. Lakini ya muhimu tuseme, hata ule askari wa hapa chini ana siri ya hapa. Anajua nani ana drop bibi ya nani hapa kazini jioni. Anajua nani anatoka na nani hapa. Nani na nani wanakisiana katika gari, si ndio? Hakuna mtu anaweza fanya. Hata wewe Gidia Magost hapa mko na siri hapa kazi.
Yes.
Ile kitu ningependa kuambia Wakenya, ile siri ninayo, siri ya kibinafsi, siri ya sitaitumia, siri ya kuleta mtu down, ku bring someone down, siwezi kutumia. Siri ambayo nimejua wakati wa kazi yangu ambayo inataka confidentiality, siwezi kuitumia. Lakini ile siri nimegundua ambayo itakuwa kwa manufaa ya Kenya, jinsi maisha ya Wakenya inaweza boreshwa, jinsi kura inaweza pigwa kwa njia ya haki na ukweli, hiyo siri tutaitumia kuhakikisha maisha ya Wakenya imeboreshwa, ya kuhakikisha ya kwamba kura imepigwa kwa njia ya haki, kuhakikisha ya kwamba upinzani na serikali wa kila mtu amepata siku yake kotini, siku ya haki.
Okay. Na Onyango Oloo, je, waamini kwamba uchaguzi wa 2013 iliendeshwa kwa njia ya haki na ukweli?
Wacha niseme hivi. Baada ya kupiga kura na kura kuhesabiwa na kufanya tallying, upinzani ambaye ni CORD, ambaye sasa mimi ni mmoja wao, walienda kotini wakasema kura iliibiwa, wanataka iangaliwe kimakini. Kwa bahati mbaya walipoenda na thibitisho zao baadaye wakakatazwa, hamwezi ingiza hizo hapa, muda umepita, ukikumbuka hiyo. Baada ya hiyo koti ikaamua ya kwamba kura ilikuwa ni wa haki na ukweli. Kwa hivyo I maintain that I served a legitimate government because the court said it was legitimate. Lakini ukienda kwa koti ya raia huko nje watakwambia kura iliibiwa. Na baadaye upinzani ikaweka pressure, wanataka kuona je, kama kura haikuibiwa IEBC mtuonyeshe ya kwamba kura ilikuwa ni ngapi, ilipigwa ngapi, spoils zilikuwa ngapi, na some things ghost. Hata sitaki kuongea nyingi sana. Hii karatasi nimetoa tu kwa website ya
Yes.
IEBC.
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 Hebu nisomee tu hizi hawa candidates walipata kura ngapi? Hizo tu nimemark green.
Okay.
Hiyo ni eneo bunge gani?
Tuseme katika constituency Mwingi North, Dida alikuwa na Mwingi West alipata 8.
Mwingi North.
Na mwingi.
Alafu Kitui West alipata 80. Karua Mwingi West alipata 228, Kitui West alipata 228.
Exactly.
Exactly. Kenneth, Peter Kenneth ambaye alikuwa pia kiti cha urais, Mwingi West alipata 229, Kitui West 229. Okay. Kiyapi alipata, Mwingi West alipata 188, Kitui West alipata 188. Hey, Mudavadi, Mwingi West alipata 569, Kitui West alipata 569.
Hata uachie tu hapo mwenzangu. Ukiona mambo kama hayo na wewe ni Mkenya, you are a patriotic Kenyan, you start asking, nchi yetu tunaelekea wapi? Mimi ningependa kufanyia serikali nikiwa na nia, nikiwa najivunia ya kwamba tulishinda kwa njia ya haki na ya ukweli. Wakati ninapigania serikali yangu, I don't look behind me.
Kwa hivyo Bwana Onyango Oloo, unataka kusema kwamba wakati huo hukuwa unajua haya mambo yote yanafanyika?
My brother, I did not know. Na nimekwambia si mambo ya kura imenitoa kwa Jubilee.
Jubilee. Umesema ni mambo ya corruption.
Yale mambo ya corruption number one. Number two, mambo ya ukabila. Na mambo ya ukabila ningependa, nimeulizwa ama niwaeleze hivi. Nitaulizwa, uligundua mambo ya ukabila jana? When we started, when the government was being formed, utapata tuseme Wakamba wamepewa kazi mingi, but you hope as a Kikuyu or as a Luhya wakati wenu The next one tena hao Wakamba wamepewa zaidi.
Itafika.
You hope hapana, hii ni bahati mbaya tu, pengine kwa sababu viti hazijazwi the same day.
Yes.
So you keep on hoping and hoping and you hope these things will be changed. Watabadilisha na inaendelea. Now what they do, unapata leo tumepana hii kabila watatu, hii nne, next time hii pia imewekwa moja moja, but at the end of the day sasa ukipiga hesabu unapata kabila moja iko na 57% of senior positions, ingine iko na 40%, Wakenya wengine wamepewa wote. But remember, the appointment haikufanyika siku moja, zimekuja polepole. Sasa wewe kama Mkenya unajiuliza, na sasa mimi pia nina watoto, nitakuwa na wajukuu, si wote watakuwa hakuna hakika watakuwa katibu mkuu wa chama tawala. Is this the country I want for my grandchildren, where they'll never be considered on the basis of their tribe? So mambo ya ethnicity na mambo ya ukabila na ufisadi, hayo ndio yamefanya nikasema enough is enough.
Ufisadi. Enough. Nataka kupatia wanajambo nafasi ya kuuliza maswali, lakini swali la mwisho kabla nipatie nafasi. Bwana Mwangi Kiunjuri juzi amezungumza pale na akadai kwamba wewe umetoroka Jubilee kwa sababu ya ufisadi ambao labda ulihusika nayo maeneo ya Lake Basin Authority. Labda ufafanue hapo kidogo, kwa sababu anasema hata hao pia wako na faili yako kama vile unasema wewe pia uko na faili yao ya kutoboa siri zao.
Wanadozia.
Gidi Gidi na Ghost. Bado niko na swali chache sana. Ukiwa na ufisadi unatoroka serikali ama unaingia serikali ndio ukuwe defended? Ukiwa uko na shida umeiba na we are protecting you, you run away from us or you run to us?
You stay with us.
Does it make sense that mimi niko na file ya ufisadi na nimetoroka serikali mahali ningekuwa protected? It does not make sense. Number two, mimi nilikuwa chairman wa Lake Basin 1.5 years. Kwa hivyo my term ended 2 years ago. Amekaa na hiyo file miaka ngapi? Mbona hajaambia Wakenya? Na tena aeleze Wakenya wangapi tena bado wako Jubilee, ako na file zao hajatoa kwa sababu bado wako pande ya Jubilee. Kwa sababu inaonekana ukiwa Jubilee na umehusika na ufisadi utakuwa covered. Ni wangapi bado wamecover wakihama, na ni pesa ngapi wameibia Wakenya?
Faili yao itatolewa akihama.
Ya tatu, mimi nilikuwa chairman ya board. Chairman ya board haoni hata check ya authority, pengine aone ile ameandikiwa ile allowance yake ya 20,000 kwa attend board meeting. Nilikuwa na nafasi ya kuiba je? Na ningeiba nini? Siweki kidole kwa cheki, sifanyi chochote kwa cheki. So can he tell us? Ama hii ni tu anaona what do you call it? Vile nimetoka sasa wanataka kusema naye pia si Mr. Clean. La sivyo watuambie kwa nini wamekaa na hiyo file for long. That's an abuse of office. Number 2, atoe Wakenya wengine ama wajubilii wengine ambao bado wako na file hawajatoa nje. Ya tatu, aeleze Wakenya ni pesa ngapi niliiba na niliiba kutoka ili nifikia namna gani. Hivyo ndivyo basi.
Kwa hivyo unaona kwamba hiyo ni witch hunt kwa sababu umehama kutoka mrengo wao.
Kabisa na gidigidi. Nyinyi watu wa media saa ingine pia inatakikana mtu akisema mambo kama hayo unamwambia we keti chini, Tueleze, toa file. Mwizi ni mwizi. Why have you been protecting a thief? Lakini it is too late, lakini utuonyeshe tu vile ameiba. Alafu I will be defending hiyo niliiba kwa sababu nilikuwa naenda kulipa fees, ama hii nilikuwa niko na shida hii. Wakati huu nakwambia my friend, vile Raila huwa anatuambia mimi ni msafi kama pamba.
Bwana Onyango, leo umesikia maswali kutoka kwa wanajambo ambao ungependa kuyajibu. Je, vile umehama kuna kiti ambacho unahotea hotea pale? Na pia anasema kwamba wakati ulikuwa kule haukuwa unajua kuna ufisadi na ukabila kama vile umeeleza pale.
Asante sana Bwana Gidi. Kwanza wacha niseme wakati mimi nilikuwa nahama chama cha Jubilee kujiunga na chama cha ODM, nilikuwa nimejiunga kama mwanachama wa kawaida ule analipa shilingi 10 ama shilingi 20, na nikuwe mwanachama mwema nifanyie chama kazi.
ODM.
Wakati ule nimeenda kukaribishwa na mkuu wa chama huko Kisumu, na nilikuwa na watu branches 8 ambao walikuwa wamehama na mimi, ma officials. Ndipo wananchi wakaanza kupiga kelele na mayowe na kusema wanataka Onyango Oloo asimamie kiti cha Kisumu Town Central. Pande yangu hata wakati huu nilikuwa sijatayarisha, sijafanya campaign, sijaongea na watu, sijaweka finances ya kucampaign vizuri, lakini wananchi wakasema tutakupeleka hata bila hayo yote. It is at that time hata ndio unaona bado niko Nairobi, ndio nakuja kufanya compliances. Kukwambia mimi sikuenda huko kutafuta kiti, sikukuwa ninatarajia nikienda huko kule nitapewa kiti.
Ulikuwa na hama tu kama mwanachama.
Kama mwanachama wa kawaida nifanyie chama, niwe na Wanakenya wenzangu. Mimi pia kihistoria ya Kenya ikiandikwa wakati mwingine ipatikane, mimi pia nilipogundua Wakenya wanaibiwa, wanamalizwa, nilikuwa na Wakenya wenzangu kupigania haki yao.
Okay. Tukibaki kwa hilo swali, endelea.
Now, yes, no.
Okay. Kwa hivyo ni wazi kwamba utakuwa unawania nafasi ya Kisumu Town Central.
Kisumu Town Central, kwa sababu wananchi wamesema lazima ugombe hiyo kiti, na sauti ya wananchi ni sauti ya Mungu. Mimi ni nani nikatae sauti ya Mungu?
Okay.
Nimeitikia.
Haya basi. Na wakati huo haukuwa unajua, wakati unajiunga na Jubilee, haukuwa unajua kwamba kuna ufisadi na ukabila, kwa sababu hayo ndio mambo mawili umetaja ilikufanya uhame.
Nilikueleza hapa kinaga ubaga ya kwamba mimi hata wa leo ninaamini ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na nia mzuri ya kuongoza hii nchi ifike mahali inatakikana. Lakini hata hapa karibuni mnakumbuka rais akisema mnataka nifanye nini, nifanye nini, nimewapatia pesa, nimewafanyia nini, corruption is all over.
Akasema gai.
So sisi watu ambao tulikuwa tunafanya kazi na yeye tulikuwa tunajua tutakuwa na uwezo wa kupigana na ufisadi. Hatukujua ufisadi itaingia mpaka ifike kwa footsteps yetu. Na tena some of our people were involved. The worst, what I can say mimi wakati huu, the government is under hostage by corrupt individuals that have rendered even the president powerless. So what do you do? Unafanya nini kama mwana Kenya? Unajiunga na Wakenya wengine ambao wanasema sisi bado tuko na nia, sisi bado tuko na uwezo, sisi bado tuko na njia ya kupigana na kupambana na ufisadi, ili tupigane, tupambane na ufisadi, tuimalize, tuiboreshe maisha yetu kama Wakenya.
Unasema kwamba rais amekabwa koo na wafisadi na ameshindwa afanye namna gani?
Nasema rais mwenyewe alisema mnataka nifanye nini? Ama mimi siwe nyinyi ndio wanahabari, ama ni mimi nimeweka hiyo mwenzangu.
Okay. Nakumbuka. Haya basi, umeshajieleza hapo. Kuna mwingine pia anataka kujua, je, umevuka ndio, lakini ukweli ni kwamba je, wafikiri kwamba Uhuru ni mtu muungwana ambaye anastahili kuendelea kuongoza nchi?
Uhuru ni muungwana, lakini nchi haiongozwi na uungwana. Nchi inaongozwa kulingana na mahitaji ya wananchi, kulingana na kuhakikisha ya kwamba Wakenya wako na maisha bora, ya kuhakikisha ya kwamba yale ulipromise Wakenya umedeliver. Kibinafsi nakwambia Bwana Uhuru Kenyatta ni muungwana, lakini kwa mambo ya uongozi wakati huu mahali tuko kama nchi, nakwambia Wakenya wapatie Raila Amolo Odinga nafasi aongoze hii nchi. These are trying times. These are times that call for decisive leadership that will not cry that I am unable.
That will say wewe ni ndugu yangu, lakini umepatikana na ufisadi, enda kwa jela. Ukimaliza rudi, hata nitakutembelea huko kwa jela as my brother.
Haya basi, kuna mwingine anasema, je, ni wakati gani uligundua kwamba pesa zinabebwa na gunia kama vile umetaja pale, na je, kwani hamna ushahidi wa kufunga wale ambao walihusika?
Kwanza nimewaeleza hapo awali ya kwamba wakati sasa Waiguru anaenda before the parliamentary committee, wakati majina zinatajwa sasa, sijui Murkomen, sijui Duale, sijui Farouk Kibet, na makamu wa rais ambaye pia alikuwa anatetea, ndio huko sasa anasema wacha kufanya catwalking, ufungwe huko. Sasa ni nini jameni? Na nakwambia from the day, the first time huyo mama alisema ya kwamba kuna ufisadi, ya kwamba pesa iliibiwa chini yake na Waiguru alibeba, hamjasikia sauti yangu mimi nikidefend serikali kwa mambo ya ufisadi. Na wakati huo nilikuwa bado mimi ni katibu mkuu, nilinyamaza kwa sababu niligundua mambo iko hapa mengi mimi siyajui. Ndio vile nimewaeleza, ni kama tulikuwa na siri ndani ya siri.
Okay. Haya basi, kuna msikilizaji mwingine ambaye pia ameuliza swali kuhusu hizi ripoti za double registration ambazo zinaangaziwa katika vyombo vya habari. Nakumbuka Bwana Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper, alieleza kwamba aligundua kwamba ID yake imesajiliwa na mtu mwingine tena. Bwana Raila Odinga pia ametoa madai mara mbili, na pia hii register na pia Bwana Raila Odinga ametoa madai kwamba huenda NIS inatumiwa kusajili wapiga kura pale. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili swala? What's your take?
Kiongozi kama Kalonzo Musyoka ni kiongozi shupavu sana. Kiongozi kama Raila Odinga ni mtu amepigania haki ya Wakenya hapa miaka hizi zote. Hao wazee wawili hawawezi ongea tu bila sababu. Na hata serikali ikaja ikasema, oh, sasa tumerekebisha. Na wakasema, oh, tuko na shida sijui double registration. Ya muhimu ni kwamba sisi kama upinzani lazima tujue ya kwamba serikali haina nia ya kutupatia uongozi tukinyamaza na kukaa kungojea ili tupewe uongozi. Lazima tujitoke nje, tupiganie haki yetu na kuhakikisha ya kwamba hii register wakati watakuwa wameifungua for inspection, it is thoroughly inspected, it is thoroughly audited, na zile double registrations are removed and all the names should be posted in public, because the posting them in the net should not cost anybody anything, so that isikuwe siri ya kwamba ukitaka kujua wewe ni mpiga kura lazima ubonyeze namba ingine ndio ujue. We want names of registered voters of Kenyans made public or be put in a web where at any given time we can check, and they should be followed or they should be put with the IDs so that we are able to check if there are double registration of ID numbers. La sivyo, na ningependa kuitikia vile Raila amesema na vile Kalonzo amesema, there will be no peace without justice, and there will be no justice without free, fair, transparent and verifiable elections.
Haya, mwingine ameuliza hapa kiwango cha ufisadi katika Jubilee ukilinganisha na labda counties, na amesema kuna counties ambazo zinaongozwa na magavana wa ODM ambao pia wamehusika na mambo ya ufisadi.
Asante sana. Gidi Gidi, tuseme kwanza mambo ya ufisadi ni mambo ambayo si Wakenya wote ama baadhi ya Wakenya watasema twende tuibe. Huwa inaanza ni mambo ya one person na recruit two or three people wanaiba. So huwezi kusema zile counties ambazo Jubilee imekuwa ikiongoza na zina ufisadi ni Bwana Kenyatta amekuwa akiiba ama Bwana Kenyatta alaumiwe. Huwezi kusema zile makaunti za ODM ambayo ufisadi umeenea ni Raila amekuwa responsible. What we can say is the person who has the coercive forces, the person who has got the command and the control of the system should take care of the counties across board, na hiyo ni serikali. Sijui kama nimejieleza vizuri. Ni serikali inatakikana iende ishike wale magovernors wa CORD, magovernors wa Jubilee ambao wamehusika na mambo ya ufisadi na waweke ndani. Ndio sababu tunasema patia huyu mzee Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga nafasi, kwa sababu amesema ana uwezo, ana nia, anaweza kukabiliana na ufisadi. Na tuliona wakati alikuwa prime minister, tuliona waziri wake mmoja ambao wakati huu ni makamu wa rais alihusishwa tu Na mambo ya kutajwa kwa mambo ya ufisadi kidogo, alisimamisha kazi. Ilikuwa tu ni Kibaki alimreinstate, ukikumbuka. Tunakumbuka Raila wakati wa mambo ya grain, ilikuwa inaitwa bulk grain. Someone in his office very senior alisimamisha kazi. Na hivyo ndivyo inatakikana kazi ifanyike katika serikali. Huwezi, hatutasema ya kwamba serikali yeyote haitakuwa na wale wanataka kuiba, lakini jukumu ni ya yule kiongozi wa juu zaidi kukabiliana na hayo attempts ya kuibia wananchi.
Haya basi, kuna huyu mzee, huyu jamaa mwingine anasema Jubilee ikiendelea kutakuwa na mabadiliko gani?
You cannot do the same thing same way different times, you do it the same way and expect different results. Jubilee tumekuwa na miaka 4, that is the best we could do. So you can read it from the Jubilee. If kama ile umeona imekupendeza, that is the best Jubilee can do for you. Lakini kama haijakupendeza, kama Onyango Oloo na ulikuwa Jubilee, hama. Kama uko CORD, kaa hapo, tupeleke hii CORD pia tuone vile itaendeza nchi yetu.
Haya, na mwingine anakuuliza, je, kwani haukuwa unajua kwamba unaishi na wezi? Na je, hiyo ripoti ambayo umetaja sasa hivi haukuwa unaijua kitambo? Mbona sasa hivi ndio unazungumzia? Alafu bwana Sakaja alikuita ulikuwa tu office messenger. Fafanua hapo kidogo.
Sikusikia hiyo mambo kama imetajwa na Sakaja. Niliona kwa gazeti, lakini it was not Sakaja, ilikuwa some inconsequential member of parliament. Sakaja knows the powers of the Secretary General vis-a-vis the powers of the chairman. In fact, kwa mambo ya vyama vya siasa na mambo ya trade union, the Secretary General is far more powerful than the chairman. Without my signature, he cannot be nominated MP. In fact, if I was a clerk, he was nominated by a clerk. He's legally in parliament. He should resign. He has been earning illegally. The president would be in office illegally. All members of parliament are in office illegally because the person who signed their nomination was the Secretary General. So, hiyo sidhani kama Sakaja angeweza kusema mambo kama hayo.
Hii ripoti ya ABC, na je, kwani haukuwa unajua unaishi na wezi? Hiyo jibu hilo pia.
Wacha nikwambie, hata kwa nyumba yako unaweza kuwa na watoto wako wale umewazaa na umewapeleka shule, na majirani wanakuambia mtoto wako huyu ameshakuwa gaidi, na unadhani hapana, hata nilimuuliza hiyo mambo hakuhusika. Ambia huyo jamaa, serikali si hata kama familia, serikali ni kubwa. Utakaa na mwizi the same table na humjui. Yeye anaiba pande ile ingine, na akirudi hapa anafanya kazi hata mzuri, anakupendeza, hata unataka kumpatia promotion. So nilikuwa nimekaa ninafanya kazi na wezi, sikujua, na wakati nimejua, wakati nimegundua, wakati wamejitambua, hakuna wakati mmesikia mimi nikitoa sauti ya kudefend hiyo serikali hata wakati mmoja. Na baadaye wakati imekuwa confirmed, nikang'atua, nikatoka nje, nimekuja pande ya Wakenya wengine.
Haya basi, kuna jengo fulani ambayo iko maeneo ya Pipeline inaitwa Onyango Plaza. Je, hilo ni jengo lako?
Au ningependa kuona hiyo jengo. Hata Pipeline sijui nilienda mwaka gani. The last time I was in Pipeline must be more than 7 years ago. Anyway, kwa urahisi, Pipeline, I don't have any commercial or rental buildings in Nairobi.
Ni Pipeline. Okay.
Hiyo si mimi, si yangu.
Basi swali la mwisho, kuna jamaa hapa alikuwa anauliza, je, wakati ulijiunga na Jubilee, ulijiunga na Jubilee kwa sababu ulikuwa unaamini sera zao ama ulikuwa unajaribu kujionyesha pale ili kuweza kuleta usawa ama labda kuleta usawa wa maeneo, kwa sababu unajua ulikuwa Mjaluo na wakati huo Jubilee, TNA na pamoja na URP ilikuwa inaaminika ni kwamba TNA kutoka kwa Kikuyu na URP ni wa Kalenjin. Sasa wewe ulikuwa unajipendekeza pale ili uonekane ulete sura ya kitaifa ama ilikuwa namna gani?
Kwanza wacha niwahakikishie, nimesema hapo awali ya kwamba Bwana Uhuru kibinafsi ni muungwana sana. Na chama cha TNA, mimi nilikuwa katibu wa TNA, si wa Jubilee. Kwa hivyo wasikilizaji wetu wajue vizuri. Na tulikuwa tunaketi pamoja, tunaongea, tunataka kujenga chama aina gani. Hiyo manifesto tulifanya pamoja, katiba ya chama tulifanya pamoja, tulikuwa tunafanya draft zetu, tunapeleka na yeye, tunaongea. So I was part and parcel of the constitution, of the manifesto, of the rules, of all the systems that were to govern that party. Kwa hivyo mimi na Sema ya kwamba tulikuwa na nia ya kuboresha maisha ya Wakenya, na hata wa leo ninaamini ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na nia mzuri ya kuhakikisha Kenya imekuwa nchi mzuri, nchi ambayo inafanikiwa. But in the course of time the country has been hijacked, the government is